Kwa majina mimi naitwa Kennedy Langat, Youth President. Natoka Nakuru Town West, Nakuru County, katika nchi yetu tukufu ya Kenya. Na siku ya leo nimeweza kukabidhi Mheshimiwa Honorable Kipchumba Murkomen ambaye ndiyo CS wa Interior a petition ambayo inahusiana na vijana na mambo ya kuhusishwa katika governance. Vijana wakati mwingi tunawekwa kando, tunatengwa kwa mambo ya governance, lakini ikifika mambo ya siasa, wakati wa campaign, sisi vijana tunakuwa involved. Lakini ikifika mambo ya kutekeleza mambo ya nchi tunakuwa tumetengwa kidogo. Na kuna mambo ambayo ni simple, ni vitu ndogo ndogo ambazo ikiwezekana tunafaa kuwa involved. Katika vijiji zetu na vitongoji, zile maeneo ambazo tunakaa, saa zingine vijana tunakuwa kama ni suspects. Kila wakati kitu yote ikifanyika, sisi vijana ni suspects. Sisi hatutumiki katika kutoa solutions katika jamii yetu. Kwa mfano, katika jamii zetu, mambo ya nyumba kumi. Nyumba kumi zetu ni wazee peke yake ambao wako ndani. Sisi vijana hatuko involved. Ni kumaanisha kwamba sisi vijana tunachukuliwa kama suspects. Sisi ndio wenye makosa, sisi ndio wenye tunatafutwa, sisi ndio tunahandwa. So wale wazee ambao wako kwenye nyumba kumi wanaona kama wao ndio wako na suluhisho kwa jamii kwa mambo ya security. Na hiyo kwanza ni jambo mbaya, kwa sababu sisi vijana ndio vijana ambao tunaelewa teknolojia ya kisasa. Wakati wanaita hata nyumba kumi, nyumba kumi ikiitwa na ama wakati tumeitwa, kukiitwa hizi baraza ya wazee, kukiwa na jambo ambayo chief ameitana, mkutano yake ile, unapata vijana hatuelekei pale kwa sababu sisi wenyewe hatuko involved. Sisi tutaitwa tu wakati sisi tunatafutwa, tunahandwa. Wakati kuna mihadarati inatafutwa, sisi tunahandwa. Kama wanatafuta wezi, wanatafuta katikati ya vijana. Lakini wakati wa kutafuta suluhisho ya shida zile ambazo tuko nazo, sisi hatuku involved. So siku ya leo nimeweza kuwakilisha petition ya kusema kwamba nyumba kumi ziwe zinatu involve sisi vijana. Nyumba kumi tuwe part of it. At least 30% of the composition of nyumba kumi katika nchi yetu iwe inachukua vijana, kwa sababu sisi pia ni part of the solution. We want to be part of the solution. We are ready to collaborate with the government. We are ready kufanya kazi na serikali. Saa zingine sisi tunakosa namna ya kujieleza tukiwa na issues zetu vijana. Njia yetu tu ya kujieleza ni tuende maandamano. So serikali inatungoja sisi kuwe na maandamano ndio wakuje kutusikiza, ndio wakuje kututuliza, watuulize shida gani. Lakini wakati nyumba kumi zinakutana, inafaa sisi vijana tuko pale, sisi ni part of it. Kuna kijana mmoja wetu ambaye ako ndani ya nyumba kumi. Wakati wanapanga kitu, vijana tuko ndani, tunajua kwamba kutakuwa na mkutano ya nyumba kumi. Wakati kuna shida yoyote, kuna wezi wanatafutwa, vijana pia wako ndani yake, kwa sababu sisi ndio tunajua kama ni wezi na ni vijana wenzetu, sisi vijana ndio tunawajua na sisi vijana ndio tunaweza tukapatana nao. So this is just one of the petitions ambazo zinalenga kusaidia vijana wetu, kuwaweka kwenye governance, kuwaweka kwenye uongozi. So polepole pole, tunaenda tukijitetea polepole pole, na one of them is this petition ndio hiyo tumepeana siku ya leo ya kuinclude vijana in youth in representation katika nyumba kumi. This is the petition that I presented today to Honorable Kipchumba Murkomen, the CS for Ministry of Interior and National Administration. This is how it reads. Kennedy Langat, Youth President, Nakuru Town West Constituency. And my phone number is indicated there. The dates, today's dates. Dear Honorable Kipchumba Murkomen, Dr. Raymond Omolo, reference, petition to include youth representation in Nyumba Kumi committees at a minimum of 30%. Dear Honorable Kipchumba Murkomen and Dr. Raymond Omolo, I, the undersigned, a concerned youth and citizen of Kenya, write to you with utmost respect and urgency regarding the composition of the Nyumba Kumi initiative. As a fundamental grassroots security structure, Nyumba Kumi plays a crucial role in fostering community safety, intelligence gathering, and crime prevention. However, it has come to my attention that youth representation in these committees remains minimal or entirely absent in most areas. Recognizing that the youth constitute a significant portion of our population and are key stakeholders in community security, I hereby petition your esteemed offices to mandate that Nyumba Kumi committees incorporate youth representation at a minimum of 30% of their composition in alignment with the Constitution of Kenya. Enacting Nyumba Kumi through an act of parliament will also help in formalizing the already tested and proven security function of Nyumba Kumi. Justifications.
Number one, enhancing community security. Article 55 of the Constitution of Kenya mandates the state to take measures to ensure youth participation in political, social, and economic spheres. Youth inclusion in Nyumba Kumi will bridge the generational gap, ensuring that security concerns affecting young people are adequately addressed. This will also foster better collaboration between youth and security agencies. Number two, crime prevention and rehabilitation. Many security concerns today stem from youth involvement in crime due to socioeconomic challenges. Including them in Nyumba Kumi will offer a platform for mentorship, guidance, and crime prevention strategies tailored for young people. Article 10 of the Constitution emphasizes public participation and inclusivity, reinforcing the need for youth involvement. Number three, justification number three, leveraging technology and innovation. The youth are more adept at using technology, which can be harnessed to enhance community policing through digital reporting systems, surveillance applications, and social media awareness campaigns. Article 174 of the Constitution recognizes the importance of devolving power and encouraging local governance participation, which should include the youth in security structures. Number four, fostering leadership and civic responsibility. Engaging youth in community governance and security matters will instill a sense of ownership and responsibility, making them active participants in nation building. Article 27 of the Constitution guarantees equality and freedom from discrimination, reinforcing the need for youth inclusion in decision-making processes. Number five, addressing unemployment and idleness. By involving the youth in structured security efforts, they will have opportunities for meaningful engagement, reducing susceptibility to crime and radicalization. Prayer. We humbly request your esteemed offices to issue a policy directive requiring all Nyumba Kumi committees to include youth representation making up at least 30% of the composition in line with Article 55 of the Constitution. Our prayer is also that the ministry develops a framework to guide youth involvement in Nyumba Kumi, ensuring that they are effectively trained and empowered for their roles. Our prayer also is that they support capacity building programs to enhance youth participation in community security initiatives. And I conclude that we trust in your leadership and commitments to fostering an inclusive and secure nation. We look forward to your prompt consideration and favorable response to this petition. Yours sincerely, Kennedy Langat, Youth President.